Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu watazamaji, leo kuna habari ya kuwa mwezi utapatikana saa 6 ya usiku, na ikiwa hii habari itakuwa imekuwa ni ya kweli, sisi Waislamu tulielezewa tunatakiwa tutukue maukifu gani, yani tuwe na mambo gani wakati mwezi ukishikwa au jua ukishikwa. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliwahi kupatikana tukio la kushikwa jua na ikaafikiana ni siku ya kufa mtoto wake Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa watu walizungumza kwamba Mwenyezi Mungu amekasirika bwana, mtume wake amefiliwa na mtoto wake, basi akaona jua alishike. Mtume akataka kusahihisha sallallahu alaihi wasallam itikadi ya watu, akawaambia inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankasifani, na katika riwaya nyingine la yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi fa idha raaitumuhu fafza'u ila salah. Jua na mwezi ni katika alama kubwa za kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Halishikwi jua wala haushikwi mwezi kwa kuzaliwa mtu wala kwa kufa mtu, bali ni mipangilio yake Mwenyezi Mungu, ye mwenyewe aijua. Sasa akatwambia mukiona tukio kama hilo, fafza'u ila sala, kimbilieni kuswali, kimbilieni muswali, kwa sababu mupate kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwatatulia tatizo kama hili. Kwa hiyo sunna tuliowekewa sisi Waislamu si kupiga picha kuangalia mwezi umeshikwa ule, tukimbie tuswali hata yanjalia. Katika riwaya nyingine atuambia hata yanjalia amrakum, mpaka iwafunukie mwezi uachwe au jua liachwe. Ni sunna kwa baadhi ya madhehebu kama Imam Shafi na baadhi ya madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal na riwaya katika baadhi ya Imam Malik kuswaliwa jamaa swala ya kushikwa jua au swala ya kushikwa mwezi, lakini yafaa na baadhi ya madhehebu mengine wao kwao imamu akiswali tutaswali naye jamaa. Kama Hanafi Thauri asema kwamba imamu akiswali salaina maahu, lakini ni bora kila mtu aswali nyumbani, haswa kwa kushikwa mwezi. Kwa riwaya walioitukua ya kusema Mtume swalla sallam, fa idha raaitumu fasallu, mukiona tu kila onaye aswali hapo hapo, yani hana haja ya kutoka kwenda msikitini akaswali. Kwa hiyo alhasili kuswaliwa jamaa ni vizuri, lakini waweza hata ukaswali nyumbani, na lengo na madhumuni ni kuswali kumwomba Mwenyezi Mungu ile hali aitatue. Na hii swala ya kushikwa mwezi na kushikwa jua ina aina tatu. Kuna kuswali rakaa mbili za sunna kama za kawaida, kama unavyoswali sunna ya kawaida ndio utaswali swala hiyo. Kuna aina ya pili, utaswali rakaa mbili lakini kila rakaa moja ina rukuu mbili. Kivipi? Yani utaswali Allahu Akbar, usome suratul Fatiha, usome na sura kama kawaida, urukuu. Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, uanze tena usome Fatiha, usome na sura, urukuu. Sami Allahu liman hamida ndio yenye kusujudu. Kwa hiyo raka moja ina rukuu nne. Raka moja na rukuu mbili, raka mbili na rukuu nne kama kawaida. So, utasoma sura kama kawaida, Fatiha na sura kama kawaida, utarukuu mara kwanza, utainuka, utasoma Fatiha na sura, utarukuu mara pili, kisha uitadili, utakwenda usujudu sijida mbili kama kawaida, kisha utaketi tahiyat, utainuka uswali raka pili kama raka ya kwanza. Sampuli ya tatu utaswali raka mbili na kila raka moja kwa rukuu mbili, lakini raka ya kwanza utasoma Suratul Baqara kamili. Hii ni ndefu hii. Kama leo mwezi habari iliyoko utashikwa saa 6 usiku, ikiwa utaswali namna hii ni alfajiri itakutokea wewe bado uko kwenye swala. Raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Suratul Baqara yote. Ukirukuu utaleta subhanallah kadri ya aya 100, kisha sami Allahu liman hamida, utasoma Fatiha na Surat Ali Imran yote. Ukirukuu utaleta subhanallah kwa kadri ya aya 80, kisha uende uitadili, kisha uende ukasujudu. Kwenye sijida ya kwanza utaita subhana rabbiyal ala kadri ya aya 100, Sijida ya pili subhana rabbiyal ala kadri ya aya 80. Ukiinuka raka ya pili utasoma Fatiha na surat An-Nisa yote, kisha utarukuu uwete subhana kadri ya aya 50, aya ya 70, uitadili samia Allahu liman hamida, usome Fatiha na surat Al-Maida yote. Kwa hiyo utasoma Al-Baqara, Al-Imran, Suratul Nisa, Suratul Maida. Rukuu ya pili utaita subhana rabbiyal azim kadri ya aya 50, kisha utakwenda usujudu. Kitoka kwenye itadili utakwenda usujudu. Sijida ya kwanza utaita subhana rabbiyal ala kadri ya aya 70, utainuka uketi, kisha utasujudu sijida ya pili utaita subhana rabbiyal ala kadri ya aya 50, utaketi tahiyatu, kisha upige salamu. Tukiswali jamaa ni sunna kuhutubu baada yake, kuwaraghabisha watu kuleta toba, kuleta istighfari, kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukiswali peke yako huwa hakuna tena kuhutubu, utamhutubia nani? Lakini mkiwa nyumbani waweza kuswali wewe na watoto wako na mke wako. Kwa hiyo ni muhimu jamanini, si muhimu kutaka kuangalia habari umeshikwa vipi wala umeshikwa vipi. Ni muhimu ukiwa tumehakikisha umeanza kushikwa tuswali, na haiondoki usuna wa kuswali mpaka uwatwe au jua litoke ikiwa ni mwezi, na kama ni jua, jua lizame, ima liatwe au jua lizame, ndo huwa imemalizika wakati wake. Ikiwa umeshikwa ni sehemu nyingine utashikwa, maanake kama bara la Kiarabu ameshatangaza utashikwa mwezi. Je, sisi twafaa kuswali? Ikiwa utatukua kauli kwamba mwezi wa kila kwako wauona haukushikwa, hutoswali. Ikiwa kwetu nao utakuwa umeshikwa, tutaswali. Ikiwa kwetu kama hapa Mombasa leo ni mvua, pengine saa ingine inaweza kuonyesha mvua kwa hatujui, maanake utashikwa kwenye saa 6 ya usiku. Hatuoni umeshikwa hukushikwa, waweza ukaswali ukijua mahala kwingine umeshikwa. Tusiwe kama mambo ya Ramadhani, mwezi wa Saudia na mwezi wa kwetu ni kwetu. Ila ikiwa una hakika Saudia umeshikwa, kwetu haukushikwa, hutoswali. Lakini kwetu umeshikwa na Saudia umeshikwa, lakini waweza kuswali kwa ajili pia Saudia ikiwa umeshikwa, haina neno, lakini kuwasaidia kuombea na wao Mungu. Lakini ikiwa kwenu haukushikwa, kwa wenzako ndo umeshikwa, basi si sunna kwako wewe. Sunna ni wale ambao kwao umeshikwa ule mwezi. Kwa hiyo hii ni sunna, na wanawake pia waweza wakafanya. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, wala usibabaike wala usiogope. Kiama kiama hakina budi, usiwe na haja kuogopa leo umeshikwa mwezi ati ndo kiama tayari, kiama tayari kitambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema bu'ithtu ana wasaa kahataini, nimetumwa mimi na kiama kama nafasi hii tu, hii nafasi hapa na hapa mbali, basi ni kujiandalia tu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.